Hili jambo ingine ambayo inafanyika ya kuteka nyara vijana wetu. Tulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wah with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Hii ndio mambo ile tunasema this is not the government I voted for. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuwamfunze tabia mzuri, na ile ni ile simu yake yako naye, ati anachora katuni. Cartoon inafanya mtoto umesomesha akamaliza university auawe. These killings must stop. Na wale ambaye wametekwa nyara na hawajapatikana mauti ama wakiwa wazima, we want them. Nataka watoto wetu wawache kuuawa kiholela. Hiyo katuni anachora ni ile mnasema content creation. Akikucreate, tumecreate ya Moi, tulicreate ya Kibaki, Tulicreate ya Uhuru, na hakuna yule aliua watoto. You cannot tell us that the police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Kuna wale watu hawakuchagua Ruto, hawa wamelete. Hao ndio wanapata forms ya kuajiri walimu, hao ndio wanapewa chakula wapeleke kwao, ndio wanapewa pesa ya Christmas. Na sisi ambaye tulimchagua tunaambiwa sisi ni watu wa Gachagua. Kwani Gachagua amekuwa nini? Mimi nashindwa la kusema juu ya hii serikali, sababu tuliiamini, tukaiamini, tukachaguana, lakini ukiniuliza ninaona kama ilikuwa strategy kuanzia hapo mbele ya kwamba tumpitishe rais wetu kisha awachane na sisi. Gachagua, ulitoa pesa rais wetu, ukahonga wabunge wakamtoa na ameenda. Tafadhali mwachilie atembee Kenya. Hii mradi ya shisha, sha, she, shi, whatever it is. Alisimama akasema tulipigia kura, kwani tulipigia kura kitu hatujui. Kusema kweli, tulikuwa PG, inaitwa Parliamentary Group hapa Naivasha. Na vile tuliambiwa ama ile ilikuwa ni kwamba wale watu wanapata mshahara mkubwa ndio wataongeza matoleo ndio tuhudumie wale hawana. Sio ni sababu ya kutosha hata, lakini tukuambiwa ya kwamba ni wananchi, kila mtu ndiye anatozwa kodi. Hii mambo ya nyumba akatuambia ni kazi. Kuna nyumba zinajengwa na hiyo ni kazi kwa vijana, ni sawa. Lakini nyumba ikijengwa ikamilike, si inaisha alafu maneno hiyo inakwisha. Hapo kuna kazi ya kuendelea. Hii pesa tunatozwa kodi, kila mtu ambaye ako na payslip, hujui hii nyumba utapewa gani, hata unanunua nini. Yani kila kitu ni mbio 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 mbio. Kuna wale tulipeleka pale wapore pesa, Ama wafanye biashara na serikali. Na ndio kina hao Ichung'wah. Ichung'wah amekula, ameshiba, sasa na tutapikia kwa viatu.